Wanasiasa wa muungano wa Azimio One Kenya waonekana kutoridhika na matokeo ya kura za urais miezi 5 baada ya uchaguzi mkuu kukamilika. Akizungumza na wanahabari jijini Nairobi, katibu mkuu wa chama cha Jubilee ambacho ni chama tanzu cha muungano wa Azimio, Jeremiah Kioni, amesema kuwa muungano huo umepokea ushahidi mpya unaodhihirisha kwamba kinara wao Raila Odinga alishinda kwenye uchaguzi mkuu uliopita.
Today, we have received information from a whistleblower. And a whistleblower who, unlike the others, has disclosed his address, his name, and whom you can reach at your own account or at your own time. The document that we have received is, we have seen on the phone, is very voluminous.
Kulingana na ushahidi huo ambao Kioni ameutaja kuwa wa kweli, unaotoka kwa mtu wa kuaminika, unadhihirisha kuwa Raila Odinga alishinda uchaguzi huo kwa kura milioni 8.1 ambazo zinawakilisha asilimia 57, huku William Ruto akijizolea kura milioni 5.9 ambazo ni asilimia 42.6.
59% of the constituencies examined showed results that cannot be verified with absolute certainty. But again, in the same document, what has been verified so far shows that Raila won the elections with 8,170,355 votes, representing 57.53 of the votes cast by that when that verification was done. Ruto got 5,915,973 votes, representing 41.66% of the votes.
Kulingana na Kioni, wizi mkubwa wa kura ulifanyika katika eneo la Mlima Kenya, akisema kuwa asilimia 59 ya maeneo bunge nchini yalishuhudia wizi wa kura.
What we have seen in one of the pages is that at one point, 144 constituencies had their results verified. And often at times, those results are far from the results that were announced by IEBC, 144 of them. Most of the manipulation that was done happened within the Mount Kenya region.
Kioni amesema kuwa hata walipoelekea mahakamani kupinga matokeo ya kura za urais, mahakama ya juu ilikataa kuiamuru tume ya IEBC kufungua sava ili kubaini iwapo hesabu za kura zilikuwa sawa. Mwanasiasa huyo amesema kuwa kinara wake Raila Odinga, ambaye yuko ziarani katika taifa la Afrika Kusini, ataeleza kuhusu hatua atakayoichukua atakaporejea nchini. Shadrack Kareria, Look Up TV.